Leo mnashuhudia maonyesho na gwaride la mfano katika nchi za Afrika ambalo halijawahi kufanyika nchi nyingine yoyote, limefanyika hapa Tanzania. Sasa kwa sababu tunayo teknolojia, ununuzi saizi uende wa testing. Tuna test ndio nanunua. Na test wataalamu wanajiridhisha kwamba huyu ng'ombe atatoa lita kuanzia 20 na kuendelea, atatoa lita kuanzia 15 na kuendelea, ili hata ninapolipa fedha zangu nalipa kwa uhakika naenda kupata nini. Tunao watumishi wa maafisa mifugo na madaktari wa mifugo katika halmashauri zetu jumla ya 3795. Kwa hiyo wakati tunafikiria ndani ya serikali kujaza nafasi mbalimbali ambazo bado tuna upungufu mkubwa kama taifa la maafisa ugani hawa, lakini hawa maafisa ugani wafanyiwe mgawanyo upya. Nimeagiza katibu mkuu wa mifugo pamoja na katibu mkuu wa TAMISEMI kuwalialoketi hawa watumishi, ili kwa sababu mpaka sasa hivi kuna watumishi mahala pengine ni wengi sana, mahala pengine hamna kabisa. Agizo namba 2 ni wazalishaji wetu. Wazalishaji wetu wa hawa mifugo, wa hawa ng'ombe wa maziwa, tunawaagiza na tunawaomba waende sasa wakakae kwenye vikundi na ushirika, ili iwe rahisi kwa serikali kuwahudumia. Serikali itakuwa rahisi sana kuwahudumia wafugaji ambao wamejiorganize pamoja. Itakuwa ni rahisi sana kuwahudumia kwa kuwafikishia dawa, kwa kuwafikishia chanjo, kwa kuwafikishia huduma za maji, kwa kuwafikishia huduma za miundombinu hata ya kukusanya maziwa menyewe, kwa kuwafikishia huduma mbalimbali za kifedha, kwa kuwafikishia huduma mbalimbali za mikopo, ya kuwafikishia huduma mbalimbali za utafiti, ya kuwafikishia huduma mbalimbali za mambo muhimu ambayo wanatakiwa kuyafanya, lakini hata pia za bei. Wale wanaozalisha kwa wingi ni rahisi sana kuweza kushawishi kupata bei nzuri, kwa sababu uzalishaji wenu uko sehemu moja na miundombinu rahisi kuiweka kwa ajili ya kubeba na kwenda kuyachukua maziwa yenu. Lakini pia hata uzalishaji, hata uanzishwaji wa viwanda kwenye maeneo yenu, mkijiorganize itakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo agizo langu nchi nzima ni kuhakikisha kwamba huu ushirika uliopo unaimarishwa, ambapo hakuna ushirika unaanzishwa, ambapo hakuna kikundi kinaanzishwa. Tatu, sekta binafsi ya nchi yetu, fursa hii ni kubwa. Sasa sekta binafsi mpo, leo tunatupa bilioni 30 nje ya nchi ambazo hatuna sababu yoyote, na hiyo bilioni 30 watu wengine wanakosa tu maziwa kwa sababu ya mahitaji yetu hatujaweza kuyafikia. Sasa wenye viwanda wa sekta binafsi ya Tanzania, chukueni hii nafasi. Chukueni hii nafasi. Ni aibu kwa nchi yenye mifugo mingi kama Tanzania ikaagiza maziwa nje ya nchi. Ni aibu na haitakiwi iwe hivyo. Kwa hiyo watu wote wanaofikiria kuwekeza, fursa hii hapa, bilioni kwa mabilioni yapo. Kazi yako wewe ni kujenga kiwanda tu. La pili ni bei. Nilishaagiza na hila bei nitaliendelea na leo kuliagiza. Sipendi kuona bei ya maziwa ikinunuliwa, lita ya maziwa ikinunuliwa chini ya 1000. Sipendi kuona hivyo. Na ninataka kutokupenda kwangu huku wenye viwanda wanaofikiria kujenga viwanda na walio na viwanda sasa hivi na wanunuaji wengine wa maziwa, wapenda maziwa, wasinunue bei chini ya 1000 ya maziwa, ili tuweze kuwapa hamasa hawa wazalishaji waweze kuzalishaji na waweze kumudu gharama za uzalishaji wa mifugo yao na waipende kazi hiyo. Tukinunua bei ya chini ya 1000 tunawadhoofisha sana. Lakini la pili ndio hiyo nayotaka kuifanya. Tukokotoe gharama za mzalishaji, tukokotoe gharama ya mwenye kiwanda, ili tujue nani anamuibia mwenzake. Na tutakapogundua nani anamuibia mwenzake, tutaweka bei elekezi kama yeye kundi hilo lenyewe haliwezi kujirekebisha. Niwatake taasisi za fedha wote kuchangamkia hii fursa. Huyu mzalisha maziwa huyu ana hela kila siku, ana hela kila siku kupitia ushirika wao hapa. Tena mnapanga kabisa kama bei ya maziwa ni shilingi 1000 kwa mfano, bei ya maziwa ni shilingi 1000 kwa mfano, Mkakokotoa huo mkopo wako, mkakubaliana kwamba kila anapouza maziwa mkulima atalipwa shilingi 800, alafu shilingi 200 itaservice mkopo. Kwa hiyo hamuhitaji hata kutafutana tena. Kila anapouza maziwa yake anakatwa mkopo. Kila anapouza maziwa yake anakatwa mkopo. Kwa hiyo taasisi za fedha zote changamkieni hii fursa. Huo umwinyi wa kujigeuza benki kuwa na nyinyi maprofesa mnasaisha business plan na proposal, muondoe. Watafiti bado mna deni kubwa kama nilivyosema. Leo mmetuletea hapa ng'ombe 40 tu. Paredi hili mlitakiwa mlete ng'ombe hata 100 au 200 bora. Ng'ombe 40 bado. Na naagiza kwamba huu utafiti uliokuwa unaendelea huu usifanyike tu kwa ajili ya hili paredi. Tunapomaliza hapa uendelee. Na ninataka taarifa zote ziwe zinanifikia, tena zikiwa zinaonyesha kabisa kwamba ukienda Iringa kuna ng'ombe bora 100 ambazo zimetambuliwa na mfugaji wake ni fulani na fulani na fulani, kwa orodha na kwa orodha, kwa jina la mfugaji na kwa ng'ombe. Nitakuwa naipitia, nitakuwa nayo pale ofisini. Ni rahisi mimi kujua kwamba mahala fulani kuna nini, na ni rahisi mimi kujua wataalamu wangu ndani ya wizara wafanye nini. Kwa hiyo hili zoezi liendelee, lakini tunataka mwaka ujao wa fedha mambo yawe makubwa zaidi. Ng'ombe ziletwe hapa, zimiminike ng'ombe hapa. Watakuja watu nchi nzima kuja kushuhudia paredi hilo la mwaka ujao wa mwaka ujao ambayo itakuwa ni tarehe 17 mpaka tarehe 18 mwezi huu wa 6.